Habari za jioni mabibi na mabwana. Sasa simjibu. Habari za jioni mabibi na mabwana. Okay, kama alivyonitambulisha Bwana Kamwangile, mimi naitwa Emmanuel Samson almaarufu kama Mr. Code. Yes, lakini ukiacha Mr. Code as a brand, ndiye mwenyekiti wa uandaaji wa tamasha la Miss Eastern Zone mwaka 2024 ambayo lina timu ya watu kadhaa ambao kwa baadaye tutawatambulisha, lakini kipekee kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya timu nzima. Hii siku tumeisubiri kwa hamu sana, siku ya kuwapokea warembo. Tulifanya recruitment ya kuwapata, tuliwapata. As you see ni warembo kweli kweli, na leo ndo siku ambayo tumewapokea na wanaanza kambi yao official. Hongereni sana warembo. Okay, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, basi niwashukuru medias wote ambao mmefika kwa kufika kuja kuchukua content hii, lakini pia kwa kuja kufanya kazi yenu. Tunawashukuru sana. Tunaamini taarifa itawafikia jamii nzima ya fashion na urembo, lakini pia na jamii nzima, dunia nzima, ili waweze kujifunza, waweze kupata kitu kupitia jukwaa la Kanda Mashariki Miss Eastern Zone 2024. Basi kwa haraka haraka ningependa pia nishukuru wenyeji wetu ambao ni Dynasty Beach Resort, na tupo na mkurugenzi hapa, atapata nafasi ya kuongea na kusema ni kwa namna gani watatusave na kutuhudumia kwa kipindi cha siku 14 na final. Basi mimi nilitamani niweze kuelezea kiujumla kuhusu event, kuwapa taarifa nzima ili tuweze kuifikishia jamii na mambo mengine yaendelee. Basi kwa wasioitambua, Miss Eastern Zone ni jukwaa linalowaandaa warembo wa mikoa minne: Morogoro, Lindi, Mtwara pamoja na Pwani. Warembo wenye qualification za kushindana Miss Tanzania na Miss World ambao wanaenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa ya urembo. Na sisi tuna leseni ya kuwaandaa na kuwa mentor psychologically, mentally na physically, ili kuhakikisha watakapoenda huko nchi za wenzetu kuhakikisha wanatuwakilisha vyema kabisa. Kwa hiyo tupo na warembo wa mikoa hiyo hapa na watakuwepo hapa kwa siku 14. Lakini kilele cha mashindano, maandalizi haya itafanyika tarehe 5 mwezi wa 10 na itafanyika hapa hapa Dynasty kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 7 usiku. Kwa hiyo tunapenda tuwakaribisheni wote, na wale watakaopenda kuhudhuria mnakaribishwa muweze kufika, muweze kupata tiketi zenu. Tiketi kuanzia sasa hivi zinapatikana Nilipe app. Ukiingia Nilipe app inatambulika, utaona kwenye entertainment, unaweza ukaona poster ya Miss Eastern Zone, basi utaweza kupakua tiketi yako kwa gharama ya shilingi 20,000 watu wa kawaida normal, 50,000 VIP, VVIP shilingi 200,000, pamoja na meza ya milioni 1 ambayo inawahusisha makampuni na taasisi mbalimbali ambao watakuja kushow up na watapata recognition kama kampuni kwa ajili ya kuwa recognized kwenye event hiyo. Kwa hiyo tungependa mwafikishie taarifa ya kwamba tunawahitaji waje kuwasupport warembo ambao tunaamini future yao miaka mbele mitano mbele itakuwa ni future ambayo tutakuwa proud of sisi kama Eastern Zone, lakini pia kama taifa la Tanzania. Baada ya kusema hilo, Miss Eastern Zone iko na team, iko na members kadhaa. Tuna katibu ambaye anatambulika kama Mr. Twiza Mbaruku, yuko kule. Kama mnavyojua katibu mara nyingi ana shughuli za nje nyingi, kwa hiyo anaendelea na shughuli zake, lakini ukiacha hivyo tuna matron ambaye ni Evelyn ambaye yeye atakuwepo na hawa warembo kwa ajili ya kuwamentor, kuwasimamia kiafya, kiakili na kuhakikisha kwamba wanazingatia ethics na discipline ya urembo na kila kitu. Kwa hiyo atakuwepo nao hapa, lakini ukiacha Madam Evelyn tuna Madam Washokela ambaye ni mrembo wa Eastern Zone wa mwaka 2020 kutokea Morogoro, naye ni madam msaidizi atakayekuwa nao warembo kuhakikisha wanawapika vyema kwa sababu wao wana experience. Lakini pia kwenye team tupo na mkurugenzi wa masoko na matangazo, tunasema ni digital consultant Bwana Elius Kamwangile.
ambaye yeye ndo atahusika hata na hii coverage ya hii press conference na kila kitu kitakachokuwa kinakuwa uploaded kwenye mitandao yetu ya kijamii, yeye ndo msimamizi mkuu. Kwa hiyo na plani nzima yeye ndo atakayesimamia reality show, everything itasimamiwa na mkurugenzi wetu wa matangazo na digital ambaye ni Bwana Elius Kamwangire. Lakini ukiacha Bwana Elius Kamwangire, tupo na Director Sapi. Director Sapi yeye yupo kwenye engo ya kuchukua content. Yeye yupo, ni professional kabisa kwenye hiyo kazi kwa takriban miaka 15. Kwa hiyo maudhui yote yatakuwa shooted na Director Sapi. Lakini kushoto kwangu hapa tupo na mada mwingine ambaye huyu ni beauty queen wa Miss Eastern Zone, alikuwa namba 3 na wenzake namba 1, namba 2. Yeye alikuwa namba 2. Yes, ndio. Namba 3, yes. Alikuwa namba 3, anaitwa Madam Agnes Atula. Kama mnavyomuona ni mrembo kabisa ambaye ana reflect kabisa image ya Tanzania. Kwa hiyo naye atakuwepo hapa kwa ajili ya kuwakochi warembo hawa, kuhakikisha wanawaandaa kisaikolojia waweze kutuwakilisha vyema. Lakini sio kutuwakilisha tu, pia watakapokuja kupata nafasi za kuwa maambasada waweze kuwa vyema kiakili, kimwili na kiroho, si ndio eh? Kwa hiyo Madam Agnes Atula pia tutakuwa naye, lakini mimi pia nitakuwepo kwa sababu mimi kila engo nipo kama mwenyekiti. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kwa umoja wetu tunahakikisha ile swala linaenda vizuri. Basi kwa kusema hayo, ningependa ku announce sponsors wetu ambao kwa nafasi ya kipekee wameweza ku invest na kuweka resources zao, lakini pia na fedha. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba wanafanya wana project brand zao kwa miaka 10 mbele, kwa sababu kuinvest kwenye events kama hizi, unapo invest kwenye branding kana kwamba una projection ya kampuni yako ya muda mrefu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tupo na kampuni kadhaa, kwa haraka haraka ningezitaja. Tupo na EHB, Expensive Husband Brand, tupo na Zilim, yes, tupo na Zilim ambayo ndio inahusika na digital and everything. Tupo na Kuambiana Investment, Kuambiana, yes, Kuambiana Investment ambao pia ni wadhamini wetu wakuu, ambao hata ukiangalia hii press conference decoration yake, posters and everything imeandaliwa na wao. Yes. Lakini pia nilisema tupo Dynasty ambapo tumefanya hii press conference, pia ni wadhamini wetu. Niwatambulishe tena, ni wadhamini wetu wakuu, na uzuri tupo na mkurugenzi hapa na kuambiana wapo mwakilishi wao, atapata nafasi ya kuwasalimia. Lakini nipende kushukuru sana, kushukuru zaidi mkurugenzi wetu ambaye ametupokea. Mazingira ni rafiki na mazingira ni mema, tunaamini kwamba warembo wetu watakuwa salama kabisa. Ukiacha Dynasty, tupo na Makeup by Eddie. Tunatambua Makeup by Eddie ni kampuni ambayo inajihusisha na makeup and art, inapamba warembo and whatever, ndio watakao waremba warembo wetu siku ya event. Na mrembo atakayeshinda, washindi watatu watapata training ya makeup artist, kujifunza kufanya makeup kwenye kampuni ya Makeup by Eddie. Kwa hiyo warembo mmepata hiyo nafasi. Lakini tuna Chuchigram pia ni brand ambayo inajihusisha na makeup. Tunaamini nyie ambassadorial nzuri za urembo inabidi mzipate. Kwa hiyo warembo wengine kwa 10 bora wote watapata nafasi, 5 best wataenda kwa Makeup by Eddie, wengine wanaobaki wataenda kwa Chuchigram kupata training ya makeup, kwa sababu mbeleni mnaweza mkajiajiri kwenye art ya makeup, si ndio? Kwa hiyo Chuchigram pia ni sponsors wetu. Lakini ukiacha hao, tupo na Tips Forum ambao ndio waandaaji, tupo na Ima Culture ambaye ndio designer, lakini pia catwalk trainer ambao atawafundisha warembo, mtakuwepo naye kambini hapa. Tukiacha hivyo, tuko na Michael Williams ambaye atawavalisha mavazi ya beach na vazi la ufumbuzi, la ufunguaji wa event. Kwa hiyo Michael Williams, naamini watu wa urembo mnamfahamu, ni fashion designer mkubwa, anaandaa mavazi ya harusi na ya urembo ya kimataifa na hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tutakuwa naye pia kama sponsor. Sponsor mwingine nadhani ni hao, ni hao tu, lakini tungependa kukaribisha wengine kwa sababu bado tunaendelea na mchakato wa maandalizi ya warembo hawa. Tunatamani kushirikiana na brand na kampuni tofauti ambao wanatamani kutangaza brand zao kupitia warembo hawa ambao future yao Baada ya miaka 5 ni watu wengine kabisa. Basi baada ya kusema hayo, nimeongea mengi. Nipende kumkaribisha mwenyeji wetu, mkurugenzi wa Dynasty Beach Resort aweze kuwasalimia, lakini pia aweze kuwapa Watanzania huduma za Dynasty, lakini ukiacha service anazozitoa, lakini kuona ni kwa namna gani wao wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha wana impact future ya warembo hawa 12 ambao tutakuwa nao hapa kambini. Basi mzee wangu, karibu sana.